Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha ANC Wycliffe Musalia Mudavadi amerejea kwa kishindo serikalini na sasa atatoa wadhifa ambao utamfanya kuwa na usemi zaidi sawa na cheo cha waziri mkuu punde tu rais mteule William Ruto atakapoapishwa na kuteua baraza lake la mawaziri. Mudavadi ambaye sasa ameonekana kucheza karata za kisiasa ipasavyo na kuvuna matunda yake, anasema aliamua kubadilisha mkondo wa kisiasa na kuigura kambi ya Azimio baada ya kung'amua kwamba falsafa zake kisiasa zilikuwa zinakwaruzana na azma za vigogo wengine wa Azimio. Mudavadi amezungumza na mwanahabari wetu Duncan Khaemba.
I could tell that what the Azimio or the outgoing regime was trying to put on the table was not based on seeking solutions to the people of Kenya. They were pushing an agenda for self-preservation. Self-preservation. How will their businesses be secure? How will certain people remain in privileged circumstances? This is an agenda that was being pushed. All right? So I looked at it and said, then that is not the agenda we want to deal with. We want to deal with unemployment. We want to stop pilferage in this country. We want resources for this nation to be used properly. So there was a sinister motive around the transition and the succession that was playing out very systematically in doses, coming in doses.